Niko na Mr. Mwanya. Mimi binafsi mara mwisho kufanya naye mahojiano ilikuwa ni mwaka jana kama sikosei, and this years pia nipata bahati ya kumhoji, japokuwa wakati ananunua gari nijaribu kumbana bana mwanzoni kati gari bado mbichi, akasema bwana sifanyi, nitafanya siku ikiwa special. Brother nyaji, uko poa?
Shwari kwema. Niko poa kabisa.
Bado siku ngapi tukate keki?
Bado siku almost ni 8. Bado siku 8.
Tuko umetimiza miaka 20 na ngapi?
Nitakuwa nimetimiza 20 something.
25 na mbele kidogo.
20 na kitu.
Ni kwenye 5 na mbele kidogo.
Ndio.
Noma sana. Hongera by the way.
Shukrani sana. Shukrani.
Kuna kipindi tulikuwa tunashoot YouTube content zetu na zilikuwa zinafanya vizuri. Nikasema Mwanya kwa style ile aliyokuja nayo basi kuna namna kina Cramvevo akae pembeni kwa sababu madrone mashuti yalikuwa ni makali, lakini ghafla umeona ile speed imekata. Behind ya kukata kwako speed ni nini?
Ya, nafikiri ni changamoto. Changamoto tu ambazo zinajitokeza. Unajua mambo sometimes budget na nini. Ila so far so good zinafanyika. Project bado zinaendelea kufanyika. Ni katika kuthubutu, ni katika kuendelea kufanya vile vitu ambavyo tumeplan kufanya. Hatufanyi tu kwa miemko kwa sababu fulani amefanya au fulani aliweza kufanya, no. Ila tu vipo kwenye goals zangu. Yeah.
Okay, nasikia YouTube kuna hela. Watu kama kuwekeza baada ya kusikia YouTube kuna hela.
Hapana. Yaani pamoja na kwamba ndio we are sickness for the money, lakini sometimes tunahitaji kukua. Na mitandao ambayo tunaweza tukaweka movie kwa stage yetu ni YouTube. Though tunakuwa tunatamani tupate hata mini approach kutoka kwenye TV, kutoka kwenye mitandao mikubwa ya movies na vitu kama hivyo, lakini kwa kuanzia ndo hivyo, ndo hiyo kasumba ya Tanzania kwamba lazima tuweke YouTube. Na ni katika kuwapa mashabiki kile kitu ambacho wao wanakitamani. Ama siku zote huwezi ukawa ni mtu wa kutengeneza tu video ya sekunde au ya dakika moja. Kuna time inafika inatakiwa ufanye project kubwa kwa kuwahudumia mashabiki zako.
Okay, vizuri. Nataka nijue hii situation wewe inakukuta vipi pale ambapo Yanga imekandwa, imefungwa vizuri kisawasawa, maybe ya timu kama Tabora, and then pale tumeona shemeji yetu anakuhitaji kwa wakati huu, maybe kuonana na wewe, ana stress na nini, anahitaji kumliwaza na yeye mnyamwezi ushajirekodi huku mpira unauma na nini, huwa unaweza kucontrol hivi vitu vile. Shemeji anakutaka na maumivu ya Yanga.
Hamna, yani mapenzi yahusiani na Yanga. Mapenzi yahusiani na Yanga kabisa. Yanga ni kitu kingine kabisa na mapenzi ni kitu kingine, na maisha lazima pia maisha mengine yaendelee. Ile ya kusema eti kwamba eti timu inafungwa and then unaenda kukasirikia watu wengine au unaenda kuathiri watu wengine. Kwa mfano kama kuna baadhi ya wazazi unakuta ni hata mlo akumbuki kwamba nyumbani wamekaeje au hata hela za shule za watoto na nini, yani sasa huo ni ulimbukeni. Huo ni ulimbukeni. Maisha ya soka yatakuathiri kwa muda ule ule, lakini maisha mengine lazima yaendelee.
Okay. Lakini kuna namna huwa inakustress kipigo kikitawala.
Kwa kipindi kile kile, of course mpira ukishakupa matokeo tu ya kushangaza ambayo kuyategemea lazima ube frustrated kwa muda ule ule na vitu kama hivyo. Ila inatakiwa uwe na muda sasa wewe mwenyewe wa kurecover haraka haraka and then uendelee tu na system ya kawaida. Na ndio maana wachambuzi au watu wa mpira wanakuambia kabisa unavyoenda uwanjani jua kabisa utakutana na matokeo ya aina tatu. Though tokeo ambalo wewe unakuwa unaenda nalo na unalifahamu ni la kushinda. Kwa hiyo ukifungwa ndo migogoro inaanzia hapo.
Okay. Sawa, vizuri. Vipi? Hatujatoa ngoma mpya muda kidogo. Muziki nao wa moto.
Na mambo ni plans, unajua mambo ni plan. Huwezi ukasema eti kila siku, kila mwezi au kila hivyo. Kwa hiyo ni plan. Mimi kwa plan yangu mimi nimejiwekea kwamba nitoe mwanzoni, nitoe katikati, nitoe lakini pia mwishoni. So far mwishoni pia nategemea nitoe, ila kila kitu ni plan.
Ndaro na Eliudi wanawakimbiza huko. Ndaro na Eliudi.
Wale ni kwa nafasi yao, wana kikundi chao, wana mashabiki zao hivyo. Ila kusema eti sijui wananikimbiza au sijui wanatukimbiza, hiyo sio kauli nzuri sana, kwa sababu yule ana plans zake, ana maisha yake, ana riziki zake, ana baraka zake pia.
Okay. Ni kweli comedian tunaona kuna hii kitu kama utimu fulani hivi. Mmoja tutamwona na fulani na fulani na fulani na fulani.
Haipo.
Maybe huyu fulani fulani na fulani na fulani. Iko mashabiki wamekitenga, wamekinoti.
Hiyo haipo. Hiyo haipo. Hiyo haipo kabisa. Sisi comedian wa generation hii tumekubaliana kabisa kwamba kusiwe na tofauti, kusiwe na gangs, kusiwe kuna kulishiana maneno, tushirikiane. Na ndio maana utanikuta amini niko na mtu wa gang fulani, wa team fulani, tunafanya kazi, tuna sign deal, tunahojiwa, yani hivyo. Sisi tunaamini sana kwenye ushirikiano. Hatuamini kwenye kutibuana au kwenye kutengana ndio eti tutapata mileage, tutapata pesa, tutapata fursa, tutapata endorsement. Hatuamini hivyo. Sisi ni watu wa kushirikiana sana, generation yetu.
Hakuna, yani hakuna kabisa gang wala hakuna team.
Okay. Kuna namna yote sasa hivi Mr. Mwanya ukijiangalia jinsi ulivyo ulipofikia, kitu gani ambacho unaweza ukasema mimi ili nisirudi kule nilipotoka lazima nikimaintain hiki as inspiration kwa vijana?
Okay. Ukijua ulipotoka wanasema huwezi ukapotea unapokwenda. Mimi mahali ambapo nimetoka napajua vizuri na mahali ambapo napatamani kuelekea na napajua, lakini mahali pia ambapo nipo pia napajua. Kwa hiyo ni ngumu sana kutetereka au kujisahau. Umeona, one thing ni jitihada ndo zilizonitoa kule. Hakukuwa na kitu chochote ambacho kilinitoa kule kikanileta huku. Jitihada ni uthubutu. Mimi sio mtu wa kuwaza, mimi ni mtu wa kutenda. Yaani sio mtu wa kusubiri kwamba eti nasubiri nifike point fulani au nifike age fulani ndo nifanye mambo fulani. Mimi nikishaona yes, hili jambo ni positively naliweza na likaleta impact kwenye maisha yangu, nimekuwa na uthubutu. Kwa hiyo kuendelea na mwendelezo huu na hali hii ni hizi hizi jitihada, hakuna namna nyingine yoyote.
Starehe tatu ambazo umeziacha ndio maana umefika hapo ulipo, zimekusaidia baada ya kuziacha zikakufanya ufike hapo ulipo.
Starehe huwezi ukaziacha. Yaani starehe mimi nazidi kuzivumbua siku hadi siku. Starehe uziache afu ndo ufike hapa, amekwambia nani? Na nikwambia kitu, waliofanikiwa ndo wana starehe mchele. Yaani varieties of starehe. Starehe ni nyingi. Kwa mimi nachoombea Mungu ziendelee kuja starehe nyingine nyingi nyingi, niendelee kuzigundua, niendelee kuenjoy. Kwa sababu mwisho tunatakiwa tufurahie maisha. Huwezi kusema eti naziacha starehe. Ukisema unaziacha starehe, mwisho wa siku sasa utaenda kwenye ma stress deal, utaenda kwenye ma sacrifice maisha yako, utajiua bure.
Unacheza vindege huko.
Eh?
Cheza vindege.
Vindege vipi? Vindege si vichezage mimi hivyo. Vindege ni starehe.
Utakaje utajiri wa haraka.
Starehe wakati watu wanafilisika huko nasikia.
Sasa jaribu sasa starehe mpya, nakupa starehe mpya.
Hiyo sio starehe hiyo. Hiyo sio starehe. Kama hamna, hiyo sio starehe hiyo.
Michezo ya hela hiyo. Okay.
Yeah.
Starehe gani Mwanya ni starehe yake pendwa katika maisha yake? Hawezi iacha, ni hata ashikwe bakora hawezi kuacha.
Hiyo hata wakinishikia fimbo.
Ni starehe yako pendwa, yani hata waseme nini huwezi achaga.
Okay. Hiyo hata wakinishikia fimbo siwezi kuacha. Yaani ni kwenda kwenye fukwe. Yaani mimi napenda starehe ya kwenda fukweni afu na kunywa na kula. Yaani na nimezungumza vitu vitatu lakini ni kitu kimoja. Yaani niende fukweni afu nile ninywe. Yes.
Hapo kwenye kunywa hapo unasema ule
Nile afu na ninywe.
umemaanisha imebeba maana zote mbili.
Kula. Maana zote mbili.
Kula ndo ule, ule ndo utakula.
Kula nyama za kawaida tu. Chakula. Vipi bwana?
Sasa ule ndo ule.
Maanisha kula chakula cha kawaida na kunywa.
Okay.
Kunywa inaweza kuwa ni juice au inaweza kuwa ni shots kidogo na nini hivyo, na kuwa na enjoy sana.
Sawa. Kuna mimi siku moja bana niliona Twitter juzi, na hisi ni screenshot kwenye simu ya ofisi. Walichukua picha yako, wakachukua na picha ya Harmonize, wakachukua na picha ya mwanamke Harmonize sasa hivi amini Malaika, wakachukua na picha ya shemeji yetu kwako. Wakasema hawa kuna sehemu wameendana. Je, ni wapi wameendana? Pale chini. Yaani kama ilikuwa ni swali, kuna sehemu hao wawili wameendana na Harmonize, kuna kitu ambacho mmependa vyote vinaendana.
Mimi nimeendana na
Wakachukua picha yako na shemeji chini, wakachukua picha ya Harmonize na Malaika chini. Kwenye hilo swali sasa watu na comment. Unahisi kwa nini walitumia memes hiyo? Kuchukua kwako wewe ukamweka shemeji, kuna picha moja ilikuwa ameback nyuma, nafikiri ni moja ya picha ambazo alipiga katika uzinduzi wa duka lake pale Tabata, alikuwa kapiga na mashallah shemeji as you know pia. Na Malaika pia ni mashallah. Akasema hawa wawili kuna kitu wameendana. Unahisi watakuwa wameendana wapi?
Okay. Na nili okay sawa. Of course mimi napenda sana mwanamke wangu awe na afya nzuri, awe kidogo ana mwili mashallah, awe na shape na nini.
Nyama nyingi.
Nafikiri ila sasa sio kama Harmonize. Harmonize akiona yoyote mwenye shape, yani yoyote. Sio nipata vizuri. Ndio maana ndani ya kipindi cha miaka miwili Harmonize amedate wanawake wenye shape zaidi ya hata 100. Sio nipata. Na wale ambao wameweka public tumeona zaidi kama ya 4 5 hivi. Sio nipata.
Ambao tunaposti Malaika.
Yes. Unaona, kwa hiyo wamenifananisha kwenye hiyo engo, lakini hatufanani kwa kiwango kile kwa kweli.
Lakini ni mtu wa nyama mingi. Sababu shemeji ana nyama nyingi.
Yaani ngoja, una sasa mimi mwembamba ni date mwanamke mwembamba kwenye katika huko sasa sikugongana mifupa, mwisho wa siku unaweza ukafariki usiku. So, na kuna vifo vingi tu watu wanafia chumbani nyewe muelewi. Ni ile unakuta mifupa kwa mifupa.
Gins pilingi imekata.
Nging spring zimekatika.
Kiuno kimetengana.
Au unakuta mtu mwingine tu unakuta kiungo cha uzazi kimenyofoka kwa sababu ya nini? Ya mifupa kwa mifupa.
Kisuguano.
Yeah. Lakini unapokuwa na nyama na mfupa kidogo na nyama nyingi, basi unakuta ni Inakuwa fresh.
So, kupitia hiyo mimi unahisi pia Harmonize na Malaika wameendana, Big Machine na yeye.
Yaani Harmonize atahangaika na mashepu yote, lakini kwa Kajala ndio ilikuwa noma ile. Yaani mahusiano yalimatch, walipendezana, ilikuwa poa. Mengine mengine ni vile tu na nini. Sema ndio hivyo, mtu hawezi ukampangia. Lakini atahangaika kote, lakini kwa Kajala ndio ilikuwa bombo kla anavyosema mwenyewe.
Okay, hataki mafanikio tu, magoma alikuwa anaenda sana viral.
Yaani unakuta nyota ya mwanamke, mafanikio, akili, kwa sababu alikuwa hadi manager hivyo.
Okay. Sawa. Lakini kwa hiyo sasa hivi tuombe Mungu, hatujui kama atendana au hatuendana.
Watajua wenyewe, yani huko sasa tuingilie, watajua wenyewe na maisha yao.
Okay. Sawa. Ukipata nafasi yoyote ya kumwelezea mwanamke wako, kwa sababu tunaamini safari yote ya mwanaume kuna maumivu ya mwanamke, zile ahadi kwamba mama mtu, kuna mchongo, kuna tangazo nitatumiwa hapa, nirekodi hapa, kuna clip nitatumiwa nifanye challenge, nitapokea kibunda. Tunajua maisha yetu wakati tunaanza hizi mambo. Mwanamke wako, kuna mwingine mtu anaweza kumwona tu mwanamke wako amemkuta mwanya akiwa na status, unajua amemkuta mwanya akiwa na hela, wengine wanasema duka kafunguliwa na mwanya. Ukimwambia umdefine mwanamke wako katika engo ya uvumilivu na upambanaji,
Yaani ni the best kwa kweli. Kwanza kanikuta mimi nina chumba kimoja. Sawa, mpaka amenikuta sina gari, kanikuta sina hela nyingi hivyo. Nikuta naishi tu chumba kimoja. Sawa, kwa tukaanzia pale, tukaenda kwenye vyumba viwili, tukaenda huko mpaka baraka zinaanza kuja na nini, ni the best kwa kweli. Ipo vizuri sana kwenye kupanga matumizi, kwenye masuala ya financial, yani ni the best. Sijui unanielewa vizuri. Nikisema nimsifie sana, mwisho siku sasa kuna watu sasa wataanza kumsumbua. Sasa nipata kuloga nini kunichukulia mwanamke. Ni the best. Na ndio maana tuna live long. Msanii kuwa na mwanamke kwa kipindi kirefu, kwanza in a serious way, in a public way, means hataki chochote. Na kashajiridhisha, hataki usumbufu. Kwa ni the best. Na kwa watu ambao mimi wananifahamu, aina ya maisha yangu ya awali kabla sija meet huyu mwanamke, wanajua kabisa Mwanya alikuwa ni mtu aina gani.
ulikuwa na mtu aina gani kwa faida ya watazamaji?
Nilikuwa tu nimechangamka changamka sana. Alafu nilikuwa siamini kwenye mahusiano serious. So ni bad. Lakini nilipokutana na mtu ambaye unakuta tayari anajali, anacare na nini na nini, mwisho wa siku na yes, nikae tu kwenye mstari mmoja nifanye maisha. Nafikiri baada ya kufanya maamuzi ndo nimeweza kuyaona mafanikio.
Oh, kwa na mchango wake pia.
Ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu.
Okay. Sawa, tumalize na hili la mwisho. Sijaona clip yako ukimzungumzia Semaji Lenu kwa lolote lile.
Kwa maana ya Alikamwe
Maana kuna longo kapata zito. Kapigwa na kitu kizito kidogo.
hiyo bilioni 3. Pale hamna kitu pale. Hiyo bilioni 3 hamna kitu. Sio anaendelea na kazi, anaendelea kupost, anaendelea kuwa na furaha, hamna shida yote pale. Na hata kama sasa wataenda mbali zaidi wakisema wanaitaka bilioni 3 kwa nguvu, maana mtu mwingine unakuta anaweza kuwa na changamoto labda huko, anataka bilioni 3 aongezee kwenye biashara, basi atatoa. Hali GSM tayari ni chata kubwa sana.
Hayo shida.
Ana shida, kashavuka yule.
Okay.
Bilioni 3 ni kama tu yani shwa basi maisha. Ila hamna shida yoyote, ndio maana shughuli zote zinaendelea.
Okay. Sawa, nimesahau swali moja la mwisho. Credit yote kwa mdogo wako, I mean cameraman wako anaitwa Teddy if I'm not mistake. I say yule kijana sio umemtreat vipi? One of the humble guys ambao nishai kumfahamu kwenye maisha. Una mchango wote kwenye tabia yake tunavyomuona. Nani? Mama anasemaga kadogo kanawezaga hata kumdai mwanya mshahara. Bu sasa hela inakuwaje?
Of course mimi bwana, mimi napenda kuinteract na watu ambao wamenyoka, watu ambao wako makini, wana nidhamu. Kwa hiyo kigezo kimojawapo cha mimi na yeye kufanya naye kazi ilikuwa ni hiyo respect. Basi alinikuta mahali akani respect, akaniambia bro, mimi naomba tu nikupige picha. In a free way, nitaenda ku edit nitakutumia. Nikamwambia fanya unavyofanya. Kafanya basi. Sikuruhusu kwa haraka haraka kumwamini na nini, lakini baadaye nikamwamini hivyo. Nilivyokuja kugundua kwamba yeye ana nidhamu kubwa na jitihada na ana kiu, basi nikamwambia tufanye kazi. Ilikuwa ni free way, yeye alichokuwa anataka yeye ni afanye tu kazi zangu, lakini mimi nikasema no, una mahitaji yako. Kwa hiyo tukaweka namna nzuri, basi mwisho siku tunashirikiana. Almost saizi tunaenda mwaka sasa.
Okay.
Ila nidhamu nafikiri ni malezi sasa. Hiyo ni pongezi kwa wazazi wake, ana nidhamu kubwa sana. Hiyo ni iko wazi.
Mwanya, mimi nakushukuru time yako my brother, tukutane kwenye eneo lako la birthday.
Shukrani.
Sitakuja kuchukua namba lakini pia.